Tena katika kipindi kingine kizuri cha Biblia na Maisha. Na leo katika kipindi chetu tupo na mama yetu ambaye niliwaahidi kwa muda mrefu sana kwamba tutakuwa na mgeni, na mama huyu ni mama ambaye ni mama yangu, amenilea na tumetoka naye mbali. Katika maisha yangu ya sekondari nilea kiroho.
Sawa.
Kwa hiyo leo nina furaha kubwa sana kumleta mbele yenu ili mpate kujifunza mambo mengi. Kwa hiyo karibuni sana. Basi kwa kuanza nitamkaribisha mama yetu aweze kutuombea alafu tuanze.
Tuombe. Mungu mwema, nakushukuru kwa kutupatia nafasi hii ya pekee ya kunena maneno machache kwa ajili ya utumishi wako, hasa kwa jinsia ya kike. Jina lako litukuzwe. Hebu sikia maombi yetu na kile tutakachojifunza kitoke kwako, katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen.
Amina. Basi asante sana mama, na karibu sana katika kipindi chetu kizuri cha Biblia na Maisha, sehemu ambayo tunajifunza mambo mengi yanayohusiana na mambo ya kiroho, lakini mambo ambayo yanahusiana na kijamii katika familia na katika kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo mama, tungependa tusikie kutoka kwako kwamba mama yetu, wewe unaitwa nani, lakini pia ulifanya kazi gani na katika kazi yako ulileaje watoto wa kike katika kumfahamu Mungu?
Sawa. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Sara Twebe Megera, ninaishi Arusha na ni mama wa watoto watatu wa kiume na wajukuu wanne. Jina la Bwana litukuzwe.
Amina, amina.
Kwa kifupi hilo ndilo jina langu, na namshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi hii kusema na kunena na akina mama, lakini maneno yanayotoka kwa Mungu. Kwa hiyo atengeneze kinywa changu ili maneno yake yafike kama alivyopenda yeye. Asante.
Amina. Amina mama. Sasa baada ya kufahamu hayo, sasa tunapenda kujua kama nilivyowaambia watazamaji wetu kwamba mimi na wewe tulikutana maeneo ya shuleni na ulinipokea vizuri, ukanielekeza vizuri, lakini sio mimi tu peke yangu bali hata wanafunzi wenzangu, wale watoto wa kike ambao ulikuwa unatulea.
Sawa. Mm.
Na kwa kweli kuanzia kipindi kile nilikuweka moyoni, ulikuwa ni mama yangu, ulinifariji, ukanishika mkono, ukanifundisha vizuri, na kwa kweli na sasa hivi naona matunda mazuri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hebu tuongelee katika yale mazingira mama, kwamba ni changamoto gani na ni nini hasa ambacho ulitamani sisi kama watoto wa kike wa kipindi kile ambacho ulitulea, ulitamani tujifunze nini?
Amina. Na kwanza nitaanza kwamba ni nini ambacho nilitamani mabinti zangu ambao nilipewa na Mungu kuwalea waishije.
Ndiyo.
Jambo la kwanza nilitamani kwamba wajiamini, kwamba wameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu.
Mm.
Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilitaka. Pili, nilitamani kwamba wanapokuja shuleni wasome kwa bidii, kwa sababu kuna slogan inayosema ukimsomesha mtoto wa kike umelikomboa taifa. Kwa hiyo hilo lilikuwa linaniumiza sana katika kuwalea, nikiona mwanafunzi ambaye hapendi masomo, haendi darasani na anazembea. Kwa hiyo hilo nililikazia sana, nikijua kwamba ni wito Mungu alionipa, kwa sababu siku moja ninajua kwamba ningedaiwa kwamba nilikupa binti huyu, ulifanya nini? Na kingine nilichokipenda, nilipenda kwamba wao wachapakazi, wawe wasafi, wavae kwa heshima, wavae nguo nzuri nadhifu ambazo zina heshima.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu shule ilikuwa ni mchanganyiko wa wasichana na wavulana. Kwa hiyo nilijitahidi kwa jinsi Mungu alivyonisaidia kumwonyesha mtoto wa kike jinsi atakavyojilinda ili asikutane na vishawishi. Ndio maana nilikuwa nasisitiza wavae nguo ndefu zenye heshima na wajifunze kukaa vizuri na kuchangamana na wavulana, lakini wakijua kwamba Mungu amewaita kwa kusudi maalum kwamba wasome na wale wawe na elimu nzuri. Hivyo hilo nilizingatia sana, na nilitamani kwamba wasijidekeze, wawe wajasiri. Kwa nini nilifanya hivyo? Nilijua kwamba ninavyowalea hapo kwa hiyo stage waliofikia, wanapotoka wanaenda chuoni, baada ya kutoka chuoni watakuwa kina mama watarajiwa. Kwa hiyo nilifanya kila lile ambalo Mungu ameniruhusu Kuwafundisha. Waliosikia ni kama matunda ninavyokuona leo. Jina la Mungu litukuzwe. Namuona na Pendo akiwa kule Uingereza, naye alilisikia na yeye alipitia mikononi mwangu, alisimama.
Amina. Mm.
Wengi waliosikia walifanikiwa.
Amina.
Nasikitika kwamba wale ambao walikuwa naona kama ninawaonea baadaye walijuta, kwa sababu unashangaa mtu anakutafuta na kuambia, mama, ningekusikiliza zisingekuwa hivi. Kwa hiyo hilo ndilo kusudi kubwa na changamoto ambazo nakutana kwamba kuna ambao hawatii, kuna ambao kutokana na hali ya malezi kutoka nyumbani walikuwa hawajiamini, walikuwa hawajui kilichowaleta shuleni.
Mm.
Ilikuwa inaniumiza sana, lakini namshukuru Mungu kwamba majority walisikia na wakaishi kama Mungu apendavyo, na leo wamefanikiwa. Jina la Mungu litukuzwe.
Amina mama, amina. Na kama unavyosema kwa kweli, mwanzoni mtu anaweza akawa haelewi. Pale ambapo ulipokuwa unatufundisha, unatuelekeza, tunaona kana kwamba mbona mama anatufuatilia sana?
Sawa,
Mbona unajua watu wanashindwa kuelewa kwamba hiki mama anachokifanya juu yetu sisi mabinti hakitatusaidia tu hapa, lakini kitakuwa ni maisha yetu hata ya mbeleni.
sawa. Mhm.
Mimi nakumbuka ulipokuwa unatusisitiza kuvaa vizuri, kuvaa kujistiri, ehe.
Ni kweli. Sawa, sawa.
Na hicho kitu kwa kweli hukunijengea tu pale, bali kikawa ni maisha yangu. Na kwa kweli napenda kukushukuru mbele hata ya watu wote.
Amen. Amen. Asante. Sifa zimrudie Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina. Kwa hiyo naweza tu nikasema kwamba role ulioicheza katika maisha ya watoto wa kike ambao wote waliopitia katika mikono yako mama,
Mhm.
sio tu kitu cha kusahaulika. Yaani wewe unaweza ukawa tayari mama umeshamaliza, tayari labda sasa hivi umestaafu, lakini kwa yoyote mwenye akili na yoyote ambaye anakumbuka, nadhani hata kama watavyoona hii interview, yoyote ataiona hii interview, basi watakurudia na kukushukuru sana mama.
Sawa, sawa,
Na hicho ndicho ambacho nataka sasa tuende kwenye swali la pili. Sasa baada ya kujifunza haya yote, sisi kama watoto wa mabinti,
sawa. Mhm.
baada ya kujifunza zile tabia njema, baada ya kujifunza namna ya kuvaa vizuri, sasa yote haya mama, unadhani yanatusaidia nini sisi au wale ambao bado hawajaingia kwenye ndoa? Unadhani kujifunza namna ya kujiweka smart, kuvaa, kujiheshimu, namna ya kujipenda kwanza we mwenyewe, unadhani mama hayo yote yana nafasi gani ya kupata mwenzi mwema kabla hata hujaingia kwenye ndoa?
Ukweli tu mimi niaminishwa na wazazi wangu na mama yangu ambaye stili bado yuko hai na niko naye, aliniambia kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo jinsi nilivyokuwa nawasisitiza kwamba wavae vizuri, wasome kwa bidii, wawe waaminifu, hili linakufanya hata unapoolewa, unapokutana na changamoto katika ndoa, kwa sababu ukweli ndoa ni shule ambayo haina mwisho, na kwa sababu ni Mungu aliyeiweka, yule aliyekubali kusikia mafundisho aidha ya wazazi au akiwa shuleni akielekezwa akayazingatia, limemfanya kuwa na ndoa bora, kwa sababu anapokutana na changamoto anasema haya nilijifunza tangu mwanzo kuwa jasiri, kusimama na kusonga mbele.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo kazi kubwa ni hiyo, kwamba inamfanya hata akiingia kwenye ndoa, anapokutana na mambo magumu, mambo ya kukatisha tamaa, kwa sababu alijifunza kusimama step akiwa msichana, inamuongoza kusimama hata katika ndoa, na hatimaye wengi wamedumu katika ndoa na nyumba zao zimekuwa mbingu ndogo.
Mm. Mm. Amina. Hicho ni kitu ambacho tunatakiwa hata huyu ambaye atapata nafasi ya kutusikiliza aweze pia kujifunza kwamba kumbe ndoa njema, ndoa yenye furaha inajengwa.
Ndio, sawa.
Na si tu kukaa kutegemea kwamba mbona mimi sina ndoa yenye furaha, sina mume anayenipenda au sina mke ambaye anamcha Mungu, anaheshimu watu.
Sawa.
Kumbe nilichojifunza kutoka kwako mama ni kwamba ndoa njema inajengwa.
Mhm. Mhm. Amina.
Inajengwa. Kwa hiyo yoyote atakayepata nafasi ya kutusikiliza afahamu kwamba mama anasisitiza katika kujenga, kwanza kujijenga wewe mwenyewe kama binti, lakini pia kuhakikisha sasa kile ulichojifunza unaingia nacho katika ndoa yako.
Sawa. Mwenyewe sawa. Mhm, mhm. Sawa sawa.
Amina. Sasa hilo linatupelekea katika swala lingine la kwamba Sasa kipi kinacholeta changamoto ndani ya ndoa? Kwa nini ndoa za siku hizi zimekuwa ni kitu kigumu sana? Yaani mtu unakuta ameolewa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili wameachana, tena si kuachana tu, imefika hatua hata mpaka sasa hivi watu wanauana. Kwenye mataarifa tumesikia mtu amemuua mke wake, mke amemwekea sumu mume wake, ndoa zimevunjika, watoto wanaumia.
Mhm.
Nini ni shida?
Shida kubwa ni kwamba ili kufanikiwa ni lazima ujenge msingi. Nyumba inapojengwa ni lazima uwe na msingi imara. Kwa hiyo kama msichana ambaye ameolewa sasa amekubali kuwa mwanamke, hakujenga msingi wake kujiamini, jambo la kwanza.
Mhm.
Kwa nini nataja hivyo?
Mm.
Kujiamini ni muhimu. Tuna wakati mwingine wanawake tumejidharau sana kwamba oh, sisi ni ubavu, lakini Biblia inaonyesha kwamba Mungu alimuumba mwanamke siku ya sita akiwa kamili kama alivyo mwanamume, na mwanamke anatakiwa kwamba ajitambue kwamba aliumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu.
Mm. Amina.
Hivyo unapoolewa sasa, kwa sababu ulijijenga tangu mwanzo, kufanya kazi kwa bidii, kuwa na furaha, kuwa na amani, kumcha Mungu, eh? Ukikumbana na haya utasimama.
Amina.
Lakini wakati mwingi wasichana wengi nao waona sasa hivi wanafikiria kwamba ngoja niolewe tu nijaribu, yakinishinda ninaondoka, ambapo sio mpango wa Mungu. Ndoa ni kitu kitakatifu, ndoa ni kitu ambacho kinaheshimiwa na mwanzilishi ni Mungu mwenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo ninasema kwamba nawatia hawa wa ndoa changa au hawa mabinti ambao wamekubali kuolewa, unapoolewa amua kuolewa, usifikirie kuachika.
Mhm.
Mungu hana mpango na hilo, kwa sababu anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Kwa hiyo wawe independent na Mungu. Ndio maana Biblia inasema nani, tunafundishwa kwamba Mungu kwanza, kwamba wakimtegemea Mungu, wakiishi maisha matakatifu, wakasema ndio, nimekomaa, nimestahili sasa kuolewa. Wakienda kwenye ndoa, yale wanayojifunza wanayoyakuta mageni, wakimuuliza Mungu anajibu. Na niseme jibu sahihi ni kupitia neno la Mungu, sio kitu kingine.
Mm. Mhm.
Shida kubwa ni hii, kuna shida ambayo inatokea kwamba wengine wana ndoa za tamthilia, ndoa za kuangalia kwamba ehe, kwenye video wanafanyaje, wanatendaje, zimeharibu ndoa nyingi sana.
Mhm. Mhm.
Yale malumbano, sijui kumfuatilia mwanamume anafanya nini, anatenda nini. Nataka niwahakikishie leo akina mama watakaonisikiliza, mwanamume anajengwa na Mungu na mwanamke. Ndio maana katika Isaya anasema Mungu ameumba kitu kipya, mwanamke atamlinda mume wake, si katika kuangalia yale mabaya, kuyachukua yale mazuri. Kama ulivyompenda ukamkubali, basi chukua kwamba huyu ndiye mme sahihi. Na unapokuwa naye sasa, endelea kumtia nguvu kwa njia ya maombi, kwa njia ya kumwekea ugo kwa maombi, kwa kumpenda, kwa kumtunza na kuamini kwamba hakuna mwanamume mwingine zaidi ya yeye.
Mhm. Mhm.
Ukishamthamini hivyo, ndoa inasimama.
Amen.
Lakini ukiwa na mashaka ambayo analetwa na mwovu shetani, ndoa haitasimama. Ndio maana ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu tumemwacha Mungu pembeni, tukamwacha Kristo pembeni, alafu tukasimama sisi wenyewe na kuangalia dunia inaenda wapi. Tumwangalie Mungu kupitia neno lako, maana lina mafundisho ya kutosha thabiti ya kusababisha ndoa zisimame. Nataka niseme hili, ndoa bila Yesu haisimami. Ndoa bila neno la Mungu haisimami. Ndoa bila maombi haitasimama milele zote. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wajifunze kwetu ambao tumeolewa na sisi tumepitia maisha hayo, lakini kwa sababu tumemshikilia Mungu na kumng'ang'ania, tunavushwa katika kila jaribu, katika kila shida tunayokumbana nayo, na hatimaye ushindi unapatikana. Na ninaamini kwamba Mungu atawasaidia ikiwa tu wataangalia maisha yao ya kwanza na kuendelea. Nirudi hivi, haijalishi ulikosea huku mwanzo ulikuwa na legalega, tunatakiwa kujifunza miguuni pa Yesu, alafu atatusimamia na kutuimarisha, na hatimaye nyumba zetu zitakuwa mbingu ndogo kama Mungu alivyosema.
Amina. Amina mama. Amina mama.
Asante.
Hiyo ni kweli, ni kweli kabisa. Na hilo ndilo ambalo wengi tunatakiwa tulishike, na si tu kulishika bali kuliishi.
Sawa
Mhm. Kama hivyo unavyosema mama, kuishi na kuvumiliana na kumkabidhi Mungu ajenge ndoa zetu.
sawa.
Sasa Yeah, hilo linatupeleka katika hatua nyingine mama, kwamba wewe kama mama, wewe kama mama ambaye una familia, una mume, lakini pia uliweza kujijenga kiuchumi.
Hakika. Mm-hmm. Mm-hmm.
Haukukaa tu nyuma kutegemea kwamba baba ataleta. Hapana, uliweza kujijenga kiuchumi, ukaweza kutujenga sisi watoto wa kike, lakini pia ukaweza kujenga familia yako.
Mm-hmm.
Hebu ni sasa naomba utupatie ka story kafupi tu kwamba ni namna gani mwanamke unaweza ukacheza katika nafasi zote hizi na bado ukaweza kufanya vizuri bila kulegalega, ukatunza ndoa yako, ukasimamia wito wako kama vile mama, naamini wewe wito wako ulikuwa ni kutujenga sisi watoto wa kike. Maana nakumbuka kuna siku uliniambia kwamba wewe ulisomea usekretari, lakini Mungu akakuleta katika kujenga watoto wa kike.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nadhani huo ndio ulikuwa ni wito wako. Kwa hiyo ni namna gani mwanamke unaweza ukasimamia ndoa yako, ukasimamia wito wako, lakini hapo hapo ukajenga uchumi wako.
Mm-hmm. Sawa. Ukweli Biblia iko wazi katika hili. Ukienda katika kitabu cha Methali 31 fungu la 16 mpaka mwisho, kuna maelekezo ambayo yalinifanya nikajisikia kwamba ninao wajibu wa kufanya kazi kwa bidii. Maana inasema mke mwema ni nani awezaye kumwona kima chake chapita kima cha marijani? Anasema moyo wa mumewe humwamini. Kwa hiyo nataka niseme hivi, ukishaijenga dhana kwenye akili yako kwamba inawezekana, ukajiamini kwamba pamoja na majukumu haya Mungu aliyonipa ninatakiwa kuyafanya vizuri. Unajua kwa nini? Kuwa na mtoto kusikufanye ukaacha wajibu wako, kwa sababu mtoto ni baraka. Kwa hiyo unaweza kwenda kazini urudi bado upangilie kazi zako, lakini kuna masharti. Natakiwa kwamba mwanamke anatakiwa kuamka mapema. Ukishakuwa na kuna kitu anaita time management, ukaipanga ratiba yako vizuri na ukaiombea, maana mimi najua kwamba ratiba bila maombi pia haiwezi kufanikiwa.
Kabisa.
Ukaiombea, unaweza kwenda kazini bado umudu kazi zako. Nataka nitoe mfano kwangu. Nilipokuwa Ikizu Sekondari nilikuwa nafanya kazi ya sekretari pamoja na mume wangu. Kumbuka kuna wakati wa mitihani na nini, lakini hakuna siku ambayo mume wangu hakula chakula kwa wakati, kwa sababu niliipanga ratiba vizuri na nikaiombea, na hatimaye nikaamka mapema na kufanya kazi kwa bidii. Kitu kinachotakiwa ni hiki. Ukishakuwa mzembe utashindwa kumanage kufanya kazi na malezi. Unaweza kulemewa na watoto au kulemewa na kazi, alafu kazi nyingine ikashindikana. Kwa nini Mungu ametupa hivyo? Alitupa kwa sababu alituumba kuwa jasiri, akatupa akili timamu na nguvu za kufanya kazi. Kwa nataka tu niseme niwatie moyo akina mama wa ambao wanafanya kazi na huku wana watoto wanaowalea. Mimi sikuwa na mfanya kazi, nilimudu kuwalea watoto wangu nikiwa mwenyewe, alafu naenda kazini na bado wakakuwa vizuri. Mwishoni nilipochoka ndio nitafuta mtu wa kunisaidia. Kwa hiyo nataka niseme haijalishi kama unamfanya kazi wala nini, lakini lazima ufanye wajibu wako kama mama. Wajibu huu hauwezi kufanyika bila kuwa na bidii, kuwa na nguvu ambayo inatoka kwa Mungu, kwamba ni bidii, kwamba ratiba yangu inanionyesha hivi, natakiwa muda wangu wa kuamka. Na ukimesa, tukichelewa tu kidogo, kuchelewa kuamka, ratiba siku hiyo haitaenda kama inavyoenda. Kwa hiyo ni kuwa makini na ratiba uliyoiweka.
Amina.
Alafu na maombi mengi, na nisisitiza sana kwa sababu hata ratiba inaombewa, hata nguvu zinaombewa, hata chochote. Kwa hiyo mafanikio ya kila kitu ni Mungu ambaye tumemweka katikati katika hizi shughuli mbili, kulea watoto na kufanya kazi. Hakika ushindi unapatikana na unashangaa mambo yamekwenda bila lawama, bila shutumu, na mume wako akapata furaha na amani, akatamani kurudi nyumbani mapema hata kabla ya muda, kwa sababu nyumbani kuna amani na kuna furaha. Na pia kingine ambacho nataka niongezee hapo, ni lazima pia ujue kupika.
Amina.
Mwanamke upike chakula kizuri, ujue mume wako anakulaje, ni kitu gani anachopenda. Hilo wanawake tumekuwa wazembe wengine tu nangojea ukaletewe chips. Hapana. Kwa mfano mimi nimeolewa na mwanaume wa Kikuria, nijue chakula chake cha asili, nimpikie ale afurahi, kaugali kake ale afurahi, amshukuru Mungu. Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba pia tujue namna ya kupika na namna ya kuwa wasafi na wachangamfu. Yaani mambo yote yataenda. Alafu lingine nililolitambua ni hili.
Unapofanya kupitia ratiba yako, utashangaa mume wako naye anaingilia kati, anakusaidia, mambo yanaenda, nyumba inakuwa na furaha na amani, na hutazeeka kabla ya wakati. Asante.
Amina mama, amina. Amina. Kwa kweli hilo linazidi kututia moyo na kutuambia kwamba na kutufungua tu macho wale ambao ndo tupo kwenye ndoa ambazo bado ni changa na wale ambao ndo wanaingia kwenye ndoa kwamba kumbe kila kitu kinawezekana na hakuna kuchelewa, hakuna kuwahi.
Sawa sawa.
Pale ambapo unapata mafunzo mazuri kama haya ni kuya-apply.
Kweli.
Haijalishi kwamba ulichelewa huku uliingia kwenye ndoa bado ulikuwa hujajiandaa, mradi umepata mafunzo mazuri kama haya, yanatufundisha kwamba sasa kumbe tunaweza tukaanza kwa kumshirikisha Mungu na tukapata ndoa njema.
Amen. Kweli.
Ehe, ehe. Sasa hilo pia mama linatupeleka katika swali moja ambayo nataka pia nikuulize mama kwamba siku hizi umesikia kwa una ndoa njema, lakini ni nafasi gani sasa ya kucheza kwa watoto? Kama umesikia mama katika mavyombo ya habari duniani kote wanaongelea haya masuala ya mtoto wa kike anatamani kuwa wa kiume, wa kiume anatamani kuwa wa kike. Yaani hapa mambo yamevurugana, yamevurugana. Unadhani chanzo ni ndoa hazijasimama kulea watoto au ni hao ambao tumekabidhi watoto wetu mashuleni wameshindwa kulea watoto, au unadhani tumpe lawama?
Ukweli tu, hata tuende wapi, malezi ya mtoto yanaanzia nyumbani. Na utake kusema hivi, mimi na vijana wakubwa Judy, lakini bado wananiambia mama, maombi yako yanafanya kazi, maombi yako ndio yanatufikisha hivi. Kwa nataka niseme hivi, japokuwa mashuleni shetani ameweka mambo mabaya, sawa eh? Lakini sosi kubwa, chanzo kikubwa ni nyumbani. Mama akifanya wajibu wake vizuri, hata akienda kule shuleni, kwa sababu ameshafungiwa nira na Mungu, Mungu atamwepusha.
Amen.
Ndiyo, haina maana kwamba watoto wetu hawataingia huko, wanaweza kuingia huko, lakini bado maombi yetu tukiomba, Mungu anawarudisha. Ndio maana anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana. Wanaenda shuleni watakutana na makundi rika, watakutana na hiki. Ndiyo, haijalishi zile stage za kukua kwamba kuna wakati wanaamini marafiki, kuna wakati wana, lakini mzazi akicheza vizuri hapa mwanzo, kumbuka kwamba Biblia inasema kwamba mama ni mwalimu.
Yeah.
Huyu mama akifanya wajibu wake kama mwalimu vizuri, mimi nina imani kwamba hata kama mtoto aende huko atakumbuka, mama aliniambia hiki, baba aliniambia hiki, niliambiwa hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Kwa hiyo atarudi. Lakini vinginevyo tukitegemea kwamba waende wakafundishwe shuleni, mimi nilikuwa matron, baada ya kupewa matron, mama mwingine anasema mimi mtoto wangu amenishinda, nimekuletea wewe mlee. Sasa namuuliza swali, kama ulimshindwa mimi nitamwezaje? Kwa sababu ameshafikia stage hii, ameshaharibika. Ulitakiwa ucheze, kama unataka tushirikiane wote. Na niwatie moyo wazazi, haijalishi ulikuwa mzembe kiasi gani wakati ambapo ulikuwa hujajua, lakini kwa sababu leo umejua kwamba unatakiwa kufanya wajibu wako kama mama. Hebu akina mama watakaosikia maneno haya wamrudie Mungu na kumuuliza kwamba mimi sikukuomba unipe kitu kama hiki, nilichelewa, nilizembea, sasa Mungu nisamehe.
Amin.
Mungu ana huruma, haijalishi. Ndio maana anasema kuna watakao kuja asubuhi, mchana, jioni, ujira ni ule ule.
Kabisa.
Yumkini tukawakomboa watoto wetu katika ulimwengu uliooza, uliokwisha, ambao unaleta majuto na masikitiko mengi. Na waomba na nikiwaambia kwamba mrudie Mungu, tubu, halafu muombe na Mungu atawabadilisha watoto ambao wanakutana na changamoto kubwa hii.
Amina mama, amina, amina. Kwa kweli umetubariki mama yangu.
Amen.
Sasa nadhani nikukaribishe ufunge kwamba unatushauri nini kwa ujumla tu wanawake, wasichana, mambo ya uchumi ndani ya familia.
Asante.
Kwa ujumla tu mama, unatushauri nini kitu cha mwisho?
Kwa ujumla nataka niunganishe mambo yangu hivi kwamba Mungu alituumba kwa sura na kwa mfano wake, na hakutuumba wa kushindwa, alituumba wa kushinda daima. Ikiwa tutafanya kazi kwa bidii, ikiwa tutawapenda watoto wetu na kuwalea na kuwaelekeza, ikiwa tutawaombea, ikiwa tutawakabidhi neno la Mungu kama vile Yoshua alivyosema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Ikiwa tutaweka neno la Mungu likawa nguzo, hakuna atakayeshindwa, hakuna jaribiwa au watoto wote watapitia majaribu, lakini wakati Yesu atakapokuja atakuta kina mama ambao wamejitolea sana.
Amina.
Kwa hiyo ninawasihi kwamba tutumie muda mwingi kusoma neno la Mungu, kuwatia moyo watoto wetu, kuwapenda na pia tusahau kuwapenda waume zetu, maana ni sehemu kubwa katika familia. Nirudie hili, ikiwa tutakuwa na upendo katika familia, Yesu atakuja na kutukuta tukiwa tayari kwenda pamoja na familia zetu mbinguni. Kwa nawasihi akina mama watakaosikia ujumbe huu, ndio anatuamini, ndio maana ametupa jukumu hili kubwa. Hebu tulifanye kwa bidii, kwa moyo na kumruhusu Roho Mtakatifu. Ninasisitiza hili, ni wakati wa kumwomba Roho Mtakatifu sana kwetu na kwa watoto wetu na kwa waume zetu, ili aweze kutusaidia, kutuongoza, kututia nguvu ili tuweze kushinda. Huu ndio ujumbe ambao natamani nimalizie nayo, na jina la Mungu litukuzwe.
Amina, amina mama. Asante sana mama, asante kwa ujumbe mzuri, asante kwa ushauri wako mzuri, na ninapenda tu kuwaomba watazamaji waliotazama na ambao watatazama kipindi hiki kwamba mama yetu tumemkaribisha, lakini ni mama yetu, kipindi kingine tutamkaribisha tena. Kwa hiyo tunawaomba wa comment hapo chini uweze kucomment maswali gani ambayo unatamani kumuuliza mama, na kingine tukimwalika aweze kujibu.
Amen.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo mama, mimi nakushukuru sana mama, na tunakupenda sana mama. Tunaomba Mungu akuzidishie miaka mingi yenye furaha na amani, ili mabinti wengi wakapate kujifunza kutoka kwako.
Amen, amen. Asante. Amen.
Amen. Na pia kingine ambacho tutakukaribisha tena katika chaneli yetu hii nzuri ya Biblia na Maisha, uweze tena kutupokea mama yetu, tena tuweze kufanya interview pamoja na wewe.
Asante. Sawa.
Basi, amina.
Asante, Mungu awabariki.
Basi kwa kusema hivyo tuombe.
Haya, omba.
Aya, Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa kutupatia mama yetu ambaye ameongea nasi na kutubariki katika mengi. Mbariki, muongezee, lakini pia mbariki na ukamfundishe yoyote atakayepata nafasi kusikiliza maneno haya. Tunaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Asante Judy.
Amina mama, asante sana. Kwa heri.
Haya, nashukuru. Bye.